Oya we, oya we. E bana, saa letu la pili ndio hili wanangu, saa letu la pili ndio hili, na saa letu linakuwa linaanza na kugawa kodi mbalimbali ambazo zinapatikana kuanzia Tanzania, maanake ni duniani kote. Ndio maana kuna kodi zingine unazisikia kutoka Russia huko, maeneo ambayo wewe hujawahi kuyasikia kabisa watu wakiyazungumza, unanielewa bwana.
Yeah, man.
Lakini yote hayo yanaletwa kwa udhamini mkubwa sana wa Serengeti Light, a light au vipi bana, we light your imagination, tuna light your vibe, tuna light your energy, tuna light pia your code, tuna light everything, tuna light.
Line.
Kuna nini tena?
Temeke.
Ngoja nivae na miwani.
Adindo.
Mwendo ngapi ngapi?
Mwendo wa 2-2 lakini 3 4 5 6 kama koo lako linakuruhusu na ni kubwa zaidi.
Kwa ukubwa zaidi, ukiwa maarufu zaidi,
Yeah. Kula zako mbili afu Kinyamwezi sikiliza Throne.
umaarufu shida, una muda umaarufu shida.
Yeah, maarufu. Gaga ni bora tu uwe mkubwa.
Kuna muda umaarufu unaona sasa mimi naanzaje kwenda pale nikakaa, yani hivi mtu hivi kidogo hii kodi lakini ya chini chini hivi, ukiwa mkubwa zaidi unaweza ukaenda zako hata kwenye kioski tu cha mangi ukabonyeza tu vitu vyako fresh, ila ukiwa maarufu unakuwa unapata shida.
Ukiwa mkubwa. No, unaweza ukawa mkubwa alafu ikawa shida pia. Lakini kitu tunachojua mkubwa na maarufu zaidi wanaweza wakapata tu kitonga zaidi kwenye misehemu kama ya kupiga menyu na nini. Tunajua mkubwa zaidi anakuja, kwa hiyo mapicha manini, ili ukiondoka wenyewe wanapata biashara. Ndio maana watu wengi wakubwa zaidi na maarufu zaidi kwenye hiyo muktadha waga wanapataga sana favor kutoka kwenye makampuni na watu fulani fulani, ili wakionekana wenyewe wanatumia kitu fulani au wako na fulani, basi inaonekana ni fulani.
Bwana, mambo ulisomea wapi?
Na hatari. Nilikuwa nakutana tu na watu wakubwa zaidi na maarufu zaidi, naona wanavyoishi zaidi.
Bana, sawa bwana. Tuko hapa kiukweli na naweza nikasema jambo moja.
Yeah.
Tuanze na hizi text ambazo zilikuwa zinazungumzia mada yetu kuhusiana na lava lava, mapenzi mapenzi.
Of course. Yeah, man.
Umeelewa bwana?
Love bite.
Mahaba mahaba mahabbatain, right?
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Alafu turudi kwenye kodi kwa sababu leo na kodi nzuri pia ambayo nataka niwaambie, right?
Of course, of course mzee wangu.
Yeah.
Kodi zipo nyingi na yeah, na uzuri hizo comment zote watu wanatupa kodi namna gani ambavyo watu wanaweza wakafanya kwenye career zao.
Za kutosha.
Kwa mfano hapa leo Lava Lava ni tunatoa kodi kuhusu yeye.
Of course.
Kwa hiyo wewe utakayetuma message, utakaye comment Instagram, utakaye comment YouTube, ni kwamba unatupa, unasambaza hizo kodi.
Ndio unatambaza.
Na inawezekana Lava Lava pia akangamua, akaokota 2 3 ndani na zikamsaidia.
Of course.
Umenielewa?
Lakini pia jamani, nataka niongee vitu hivi ambavyo tunafanya discussion na nini, we are not taking personally.
Yeah. Yeah, of course.
Yani sisi hatu take personal.
For the love of the game.
Kwa sababu gani? Mtaani huko ndo story ambazo watu wakikaa vijiweni wanazungumza, kwenye vijiwe vya baa labda watu wamekaa mabaa wanapiga story na nini wanazungumza.
Wanajiuliza, yeah.
Na, yani mambo yote yanazungumzwa. Ndio maana mitaa yetu tunakuta watu wale pale wanazungumza burudani, wale wanazungumza michezo, wale kule wanazungumza siasa, au huko wanazungumza sijui nini.
Of course. Yeah.
Yani kila mtu. So sisi kwa sababu ni vijana, tunafanya entertainment, tunakutana hizi story.
Yeah.
Ukikaa nazo, mimi tu juzi nakwambia kuna topic ambayo nimekuta watu wanaijadili na nikasema ikiwezekana kesho tuijadili.
Okay.
Mfano na kutolea bwana
Yeah. Bwana nani?
sasa hivi uende kama bwana nani wewe?
Unajua, bwana nani?
Uende kama bwana mtatuzi wa hizi shughuli ndogo ndogo.
Bwana nani? Okay. Naam.
Uone namna gani ya kuweza kutatua.
Kutatua hiyo.
Na hili kama utatatua.
Unaweza tuangalie namna gani? Naam.
Kuna issue ambayo inakwenda kati ya Abby Chams na Harmonize.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah, yeah.
Kuna namna watu wanazungumza wanasema kuna mtu international anaonekana yuko vizuri na kuna mtu anamtumia huyo mtu ki international kwamba huyu mimi tunaondoka na hii mambo ya Grammy yanakuja. Lakini kuna mtu mwingine anaona huyu kibongobongo yuko vizuri, kwa na mimi namtumia huyu kibongobongo ili tuendelee kuwa tunapata popularity level.
Na kuna mtu anamtumia huyo kibongobongo ili aondoke.
Sasa watu wanatumiana. Sasa hatuelewi watu wanatumiana katika hizo sekta.
Watu of course. Yeah.
Unanielewa, huyu anaona mimi nakutumia hapo juu.
Unaambiwa tumia utumike.
Na kuna mbona kuna nani alizungumza, nakumbuka Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr.
Yeah. Yeah, huwezi kuliwa.
Jakaya, huwezi kula bila kuliwa.
Kuliwa, yeah. Huwezi kula bila kuliwa.
Unataka ule kila siku tu, lazima uliwe kidogo.
Hapana. Kwa sababu ili upate simu kali ni lazima uliwe kwa kutoa pesa ili wakupe simu kali.
Unakupa simu kali, unanielewa?
Yeah, man. Yeah.
Kwa hiyo watu lazima
Tit for tat is a fair game.
Aya, ninasoma hizi message mbili haraka haraka alafu tutoe kodi kwa sababu time yetu pia inakimbia.
Okay. Okay.
Huyu ni Hamis Kitaso anasema sometimes tunakuwa disappointed sana na wasanii wetu kwa sababu unaona kabisa moves ambazo anafanya haziwezi kulink up na fans wowote duniani.
Yeah. Yeah.
Ni kama amejiwekea cycle ndogo tu na ako very comfortable bila kujali fans wake wanataka nini.
Of course.
Umeelewa bwana?
Inatokea, ndio hiyo ambayo tulikuwa tunaongea kwamba je, msanii unaangalia insight kwenye dashboard yako, unafanya wapi vizuri ili utengeneze maudhui yatakao favor watu wanaokufuatilia. So watu wanaokufuatilia Temeke, afu wewe unawahudumia watu wa Masaki.
Of course. Haya. Nyingine anasema shida yake Lavalava, hana nyota, anaimba vizuri tu lakini asogei.
Jamani.
Namfananisha na msanii Keituga, hata huyu jamaa yuko vizuri lakini nyota sasa ndio hapo nyota na ingae. Mimi hapo ya mambo ya nyota sasa ndio hapo inakuwa sinatoka siyajui.
Nyota.
Nyota ndo tatizo langu.
Nyota ndo tatizo langu. Ali nyota.
Naomba nitoe kodi. Bana, kodi kutoka +255 Tanzania kutoka kwenye ardhi hii ya Mama Samia imetolewa leo na Chama cha Mapinduzi cha CCM, ambapo leo wametangaza majina ya watu ambao waliovuka mchujo wa kwanza kuelekea uchaguzi mkuu wa bunge, ambapo nyumbani kwetu pia hapa Crown Media tumetoa majina mawili ambayo ni Salim Kikeke ambaye huyu ametajwa kama mgombea wa jimbo la Moshi vijijini pale, na Juma amini huyu mwingine ni Jemedari Said Mtipa ambaye pia yeye ameteuliwa kuwa mgombea wa jimbo la Mtama.
Yeah. Yeah. Kazumari.
Na nilikuwa nikimsikiliza vizuri ambaye ni mwenezi unanielewa, Amos Makalla, Mheshimiwa Amos Makalla, alikuwa akizungumza akitoa majina ya kila jimbo.
Yeah. Yeah.
Kuna majimbo wametoka watu 7, wengine watu 6, wengine watu 5, wengine watu pengine watu 4, pengine ametoka mtu mmoja tu.
Yeah, man. Yeah.
Nimeona kwa mfano kama jimbo la Lindi, jina limekwenda, yes, jimbo limekuja la Mheshimiwa Mama Salma Kikwete.
Yeah, kuna watu hawajagombea kabisa. Yeah.
Nimeona wapi tena sehemu nyingine, is it Bukombe sijui?
I don't know, man.
Nimeona pia jina moja, kitu kama hicho.
Yeah.
Nilikuwa na
Na kule anakotokea Mheshimiwa Biteko pia.
Biteko sasa ndo Bukombe, nani Bukombe ya pale Ushirombo,
Yeah. Okay. Na naye pia hakuna no compete, no compete.
hakuna mtu mwingine. Competition. Oh yeah. Asa unaona hiyo.
Yeah.
Lakini pia nilikuwa nasubiri sana jibu langu la kama bado sijasikia, hadi nilikuwa niko excited sana kuweza kujua.
Wewe badala ya kutangaza nia unasubiria wenzako. Tangaza nia tajiri.
Lakini so far hiyo ndo kodi ya kwanza ambayo imetoka kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo walikuwa wanatoaje yale majina ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Unaelewa, toka jana watu walikuwa wana wamoto, unajua wanasubiri kujua mimi nimepita au vipi, mimi nimekwenda au jina langu linarudi au halirudi.
Kwa moto, yani kwa moto. Yeah.
Lakini kwa Crown Media, pongezi sana kwa Salim Kikeke, lakini pia pongezi kwa Jemedari Said Mtipa.
Jamani. Of course. Of course.
Leta kodi namba 2.
Bwana, kodi namba 2 natoka kodi +234 Nigeria, au sio? Jamani, unajua kama Davido ndio msanii anayeongoza kwa followers wengi Nigeria na Africa, naweza nikasema. Unaelewa?
Oh yeah.
Instagram ambapo Davido ana followers kibao sana. Yaani ni hela tu. Yaani ukiangalia Instagram ya Davido ni hela kwa sababu ana uwezo wa kufanya biashara kupitia Instagram yake. Ana followers milioni 30.3 kaka yangu.
Eh bana.
Umenielewa sijui? Mtu wa pili anayefuata kwa Davido ni of course Tiwa Savage, naye ana followers wengi sana. Tiwa Savage ana milioni 19.
Okay. Oh yeah.
Umenielewa? Yeah. Sasa issue ambayo imeingia sasa hivi ni kwamba Burna Boy na Wizkid kwa Nigeria though wameingia pia kwenye listi ya wasanii ambao wana followers wengi sana kwenye mtandao wa Instagram, ambapo Burna Boy na Wizkid sasa hivi kama wamefungana wawili. Unajua zile wa kwanza wamefungana wawili.
What?
Yeah, so Burna Boy na Wizkid wote wana followers milioni 18.2, then anafuatia Tiwa Savage, then anafuata OBO Davido ambaye ana followers wengi sana Nigeria na Afrika kwa ujumla.
All right. Jamani, ilikuwa ni mwendo wa kodi wakati tukizitambaza hapa, mwendo wa ngapi ngapi, mwendo wa mbili mbili, mwendo wa tatu tatu, wewe tu Serengeti light, wame light your imagination, wame light your call, light your vibes. Tunapinduka na unajua mziki mzuri wa vina mezani. Hip hop.
Hey Bob.
Hip hop.
Yeah.
Hip hop.
Hey Bob.
Tunarudi hapa mazee.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.